Kwa hiyo nyama za watu nayo unakula?
Ilo swali lako siwezi kukujibu. Nimeshachelewa.
Ameyayuka. Haya.
Hii begi unajua?
Nalijua ni begi langu hili.
Begi lako?
Ndiyo. Mume wangu kaondoka, atakuwa amesharudi. Nitaishi vipi mimi jamani, maskini?
Sasa ndo aje kuweka begi hapa?
Atakuwa amenifukuza kwake.
Ah, unajua vita vya panzi ni furaha kwa kuku. Naomi, unajua jinsi gani nakupenda. Kweli nakupenda sana.
Kweli baby?
Kabisa. Kama yeye ameondoka basi hamna shida. Tutaishi hapo.
Asante.
Shemeji, kumbe uko huku?
Yaani ni kwa sababu tu wahenga wanasema ushemeji haufi. Na ndio maana naijibu hiyo salamu yako.
Shemeji, una maana gani?
Kwani dada yako hajakwambia kwamba tayari sasa ameshapata mwanaume mwingine tofauti na mimi?
Mwingine?
Mimi na dada yako tumeshamalizana.
Basi sawa, mimi sijajia ya dada yangu. Mimi nimejia kuhusu ule mpango tulioongea.
Mpango gani?
Si ule mpango wa hela.
Hivi bwa shemeji, siku ambayo nilikuja kutoa mahari ili nimuoe dada yako, ni nani alichukua ile pesa?
Ile pesa ulinikabidhi mimi.
Safi sana. Sasa ile hela ambayo nilikukabidhi wewe ndio ile ile hela ambayo nimechukua kwako.
Yaani pesa uliochukua unamaanisha nini?
Kwa kifupi, mimi na wewe hatudaiani.
Sasa shemeji, pesa ya mahari na pesa ya yule mpango inahusiana na nini? Mbona vitu viwili tofauti?
Shemeji yangu wa zamani, kwa kitendo ambacho umenifanyia dada yako wewe, kwa matukio ambayo amenipiga dada yako wewe, hivi ulifikiri kwamba naweza nikaiacha hela yangu kilesesi tu ipotee? Oa, nisikilize mwanangu. Sawa? Naomba ondoka nyumbani kwangu.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Nilichojia hapa ni hela ambayo nimekukopesha. Sawa?
Mimi na roho mbaya kuliko shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe hapa anasubiri ujue.
Ushemeji, panga hilo.
Oya, mimi na roho mbaya ujue. Mimi na roho mbaya mwanangu, potea mwanangu.
Panga hilo mshemeji.
Oya, potea. Oya. Pia wewe mkaambizane huko familia nzima yani. Umeelewa? Mimi nishawaacha, yani sitaki kumuona mtu yote ananishobokea. Kenge kenge wa blue nyinyi.
Wow, ba mtu huyo.
Wewe bibi wewe. Umefuata nini hapa?
Marufuku niita bibi. Nimezunguka huko, nimetembea kutafuta kinoma noma. Shaoza kwako.
Hivi bibi, wewe una shida gani wewe? Wewe si sana bibi yangu.
Mimi nimekwambia nishakupenda, nimeoza, yani ushaingia kwenye mtima wangu. Uwe ba mtu.
Wewe mkubwa. Mimi nakuheshimu. Hii ni laana unaniletea, hii ni laana.
Sikiliza ba mtu. Kwanza haya sio ya kuongelea hapa, tu tuchome ndani tukaongee.
Wewe ongea nyumba nani? Hivi wewe sikiliza kwanza bibi. Unajua sasa hivi unaanza kunizoea. Mimi sitaki. Tena sitaki kabisa. Mimi na mtu wangu nampenda na ananipenda. Naomba tuheshimiane. Wewe vipi umechanganyikiwa nini?
Unapenda wewe.
Mimi na wewe?
Kwanza nakwambia hivi, yani nishaoza kwako, mimi nikishampenda mtu nampenda kweli kweli. Sasa kesho nakuja na begi langu hapa. Wewe jichekeshe tu hivyo. Bibi bibi, bibi namna gani meza mama yako wewe? Wewe kijana vipi? Wewe nishakupenda tu. Ukatae, utake, lazima utaingia.
Nilipewa namba yako na dada yako Umi aliniambia kuwa wewe ndo mkubwa wa familia. Ndio maana nimekupigia simu ili tuweze kuonana na tufahamiane.
Na mimi nashukuru kwa kufahamu na kufahamu kwako. Nashukuru sana.
Of course mimi ndo mume mtarajiwa wa Umi na nilipigia simu ili tuweze kufahamiana kwa sababu nina lengo la kutaka kuoa.
Mimi aliponipigia simu Umi alinielekeza yote ya kuhusu wewe. Sawa? Na mimi nikamwelekeza malizana naye, alafu yeye anipe mrejesho mimi tena.
Ni kweli, lakini na kiasi ambacho nitatoa mahari, ila itakayobakia baada ya ndoa nitakuwa natoa. Nitamaliza kila kitu.
Sawa, ila ili swala la mahari nachanganyaga sana vijana wa saizi. Mnaweza mkatoa hela ya mahari na barua, afu mwisho wa siku mkawa mnakaa tu na mwanamke muda mrefu bila ndoa. Ninachohitaji shemeji, hii ndoa ipite haraka haraka sana, isipite muda mrefu, ili mjenge familia bora ya ndani ya ndoa.
Labda nikwambie kitu mheshimiwa, ujue mimi kwanza sio muongo. Sifanani kabisa hata na Umi mwenyewe. Na isitoshe dada yako mimi nampenda, siwezi kufanya vitu kama hivi.
Mimi nashukuru, karibu kwenye familia yangu.
Basi asante, mimi nimekaribia. Naona tutashirikiana kwa kila jambo.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ndugu yangu.
Haya, asante sana.
Umi, hivi ni kitu gani ambacho umesahau kwenye maisha yangu? Maana kila wakati ni mtu wa kupiga simu, kupiga simu, kupiga simu. Shida nini? Eh?
Kaunduka mme wangu, mimi nakupenda. Mimi yule nilikuwa tunamchuna, sasa mimi yule nampeleka wapi? Mimi nakupenda mwenyewe, unajua jinsi gani sijiwezi kwako.
Eti nilikuwa namchuna.
Ndio.
Hivi Umi, mimi naona mtoto mdogo eh? Kwamba sijui hili baya na wale sijui hili zuri. Umi, wakati ambao mimi nilikuwa nakupenda wewe na kuonyesha mapenzi yangu ya kweli, nakupenda na kuonyesha. Kila siku ilikuwa ni mtu wa kulia, wa kutoa machozi. Umi, mimi na wewe tumeshamalizana. Sawa?
Hapana.
Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja tu. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
Hapana Kaunduka mme wangu, usinifanyie hivyo. Mimi nitaenda wapi? Eh? Nitaweka wapi sura yangu mme wangu? Nakupenda mwenzio.
Umi, wewe unanipenda mimi? Kweli ni uhakika unanipenda mimi? Okay, sawa. Kuna kitu nataka ufanye.
Niambie, mimi nipo tayari, hata nitaua dunia nzima kwa ajili yako mme wangu. Nakupenda. Wewe mwenyewe unajua.
Sawa. Wakati ukifika nitakwambia nini ufanye.